Taasisi isiyo ya kiserikali HJFMRI nchini kupitia mradi wa Walter Reed Program Tanzania imetoa mafunzo kwa watumishi wa umma na taasisi zake mkoa wa Songwe, ikiwemo makamishna wa kudhibiti dawa za kulevya, magereza, uhamiaji, polisi, forodha, ustawi wa jamii na afya, kwa nia ya kujenga kituo cha kutoa tiba kwa wahanga wa dawa za kulevya. Mafunzo yaliyofanyika Tunduma, wilaya ya Momba. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia mstaafu Nicodemus Mwangela ameipongeza Walter Reed na kamisheni ya kudhibiti dawa za kulevya kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Ndugu zangu wana Songwe, ndugu zangu wana Tunduma, huyu Kamishna General amepewa jukumu kubwa sana kitaifa na kimataifa, na uhakika wengi pengine au niwakumbushe tu kwamba hii vita ya madawa ya kulevya haisumbui Tanzania au Songwe peke yake, ni global issue, inasumbua mataifa yenye uwezo kifedha, uwezo kijeshi, uwezo kiuchumi na yasiyokuwa na uwezo. Wote tumeingia huko. Kwa hiyo hii vita sio nyepesi, sio rahisi, inahitaji commitment ya hali ya juu sana kupambana nayo. Kwenye nchi zingine hawa watu wamefikia mahali kushika hata nchi, wanatawala kabisa nchi. Sasa hivi syndicate hizo zinatumika pia kwenye ugaidi, na ni matajiri kweli kweli, na wana pesa kweli kweli. Kwa hiyo msipokuwa na umoja wenye nguvu, hii vita ni ngumu. Kwa hiyo Kamishna General, mimi nakupongeza sana, hata hasa kwa effort hizi unazozifanya kutufikia mpaka huko kwenye ngazi za mikoa. Kwa mtindo huu tutafanikiwa. Sisi wengine tunajua tulikoanzia na sasa tuko wapi. Mimi naipongeza kabisa hii kamisheni, inafanya vizuri na mnakwenda vizuri. Tulikuwa na hali mbaya miaka ya nyuma, tulikuwa na hali mbaya sana kwenye nchi yetu, na mmetupa heshima kimataifa pia kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa hiyo sisi tunawatia moyo na kuwaomba kabisa, yani muendelee hivyo hivyo ili Tanzania iwe salama. Ndugu zanguni, mimi kwa ufupi tu niseme kwamba hii semina mtakayo kwenda kuipata hapa kwa mkoa wetu wa Songwe ni ya muhimu sana kwa sababu ya location tuliyopo. Tuko mpakani na mpaka wetu ndio ambao uko busy kuliko mipaka yote ya nchi hii. Kwa hiyo kuna activities nyingi zinazojulikana na zisizojulikana zipo hapa Tunduma. Kwa macho huwezi kuona, lakini wataalamu wengine wanaona kuna vitu vingi viko hapa. Kwa hiyo hii ni entry na exit point kwenye nchi yetu. Kuna vitu visivyotakiwa vinaingia au vinatoka hapa au vinapitia hapa. Kwa hiyo tukipata hii semina vizuri na tukazingatia yale tutakayoyapata, tutaliepusha taifa letu na uharibifu mkubwa unaotokana na masuala ya madawa ya kulevya. Na tukumbuke kwamba asilimia almost 75 ya idadi ya Watanzania ni vijana. Ni nguvu kazi ambayo tusipoitizama kwa umakini itaharibika kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Aidha, Kamishna Jenerali Mamlaka Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Tanzania James Kaji amesema tatizo la dawa za kulevya mkoa wa Songwe ni kubwa kutokana na mkoa huo kuwa mpakani.
Mimi kwa jina naitwa James Wilbert Kaji, ni kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Tuko hapa leo kuendesha semina katika mkoa wa Songwe, ambapo mamlaka tumekuwa na program za kupambana, kudhibiti, lakini pia tunatoa elimu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, especially katika maeneo ambayo yana uathirika huo. Kwa mfano, tumekuja hapa Songwe, Tunduma ni mpaka ambao ni mkubwa na gateway ya nchi za SADC. Kwa hiyo kumekuwa na biashara ikiwa ikipita pale na ni eneo ambalo kidogo ni hatarishi. Kwa hiyo tulionelea kwamba ni vizuri tutoe elimu kwa watumishi Wa serikali lakini na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika katika mpaka, hasa kuhusu tatizo la hizi dawa za kulevya, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu wa Walter Reed ambao wanataka tufungue kituo pia hapa kwa ajili ya kupunguza uraibu ambao kitakuwa tunatoa methadone kwa ajili ya nini ya watu walioathirika. Huu mpaka kwa data tulizokuwa nazo kuna waathirika wengi sana ambao walikuwa hawawezi kupata huduma yote, na huduma katika kanda hii ilikuwa inapatikana Mbeya. Kwa hiyo kutokana na hilo na kutekeleza juhudi za Mheshimiwa Rais, tuona kwamba tuje hapa ambapo ni mpaka ambao ni mkubwa na una vipenyo zaidi ya 100 kama ulivyosikia. Kwa hiyo tutakapotoa elimu itasaidia serikali pamoja na mamlaka kuweza kudhibiti na ikiwezekana kupambana, lakini pia itatusaidia kuweza kupata taarifa mbalimbali ambapo mara nyingi sana mpaka huu umekuwa ukitumika kusafirisha ama kuingiza au kutoa dawa za kulevya.
Mratibu wa mafunzo kwa niaba ya mkurugenzi wa Walter Reed nchini, Dr. David Maganga amesema taasisi imekuwa ikifanya kazi na kuwahudumia waathirika wa dawa za kulevya na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Naitwa David Maganga, ni kaimu Chief of Party na Program Director wa shirika hili la WaterAid. Kwanza niseme kwamba katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, sisi kwa majukumu ambayo tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale ambao wameathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa maana ya kwamba watu hawa aidha wanaweza wakawa wana maambukizi pia ya virusi vya ukimwi, lakini pia kutokana na kwamba utumiaji wa madawa ya kulevya umewaondoa katika mfumo mzima wa kijamii na kubadilisha zile akili zao na kuwa sio binadamu wa kawaida. Tunashiriki pia katika kuhakikisha tunawahudumia, kuwapatia tiba mbadala ambao itawaweza kuwawezesha kutoka kwenye ile hali ya utumiaji wa madawa ya kulevya na kuwarudisha katika maisha ya kijamii ya kawaida na kuwa raia wema. Kwa hiyo tumekuwa tuki support kwa upande wa rasilimali fedha, rasilimali watu, lakini pia kutoa misaada ya kiufundi katika kuhakikisha kwamba wale wanaowahudumia au wananchi ambao wameathirika na utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa tuna kliniki ambayo tulisupport katika kuifungua na tunaendelea kuihudumia mpaka sasa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Kwa kliniki ile inatumia kwa upande wa watumiaji wa dawa ya kulevya, ilikuwa inawahudumia mkoa mzima wa Mbeya pamoja na kanda nzima hii ya nyanda za juu kusini. Lakini kutokana na takwimu ambazo zilizopo, ukiangalia mkoa wa Songwe na hasa wilaya ya Tunduma ni mpakani, na dawa nyingi pia zimekuwa zikiingilia katika mpaka huu wa Tunduma. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba watumiaji pia kwa takwimu zilizopo wa madawa ya kulevya wengine wengi wako katika maeneo ya mkoa wa Songwe na hasa katika wilaya ya Tunduma. Kwa hiyo tuliona huo uhitaji wa kuhakikisha kwamba hii huduma tutengeneze satellite ambayo itakuwa pia kwamba inasimamiwa na hospitali ya rufaa, lakini inakuwepo huduma hiyo katika wilaya hii ya mkoa wa Songwe na hasa katika wilaya hii ya Tunduma. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha huo mchakato kwa kushirikiana na serikali, kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya ambayo kimsingi ndio imepewa jukumu la kusimamia na kudhibiti madawa ya kulevya hapa nchini. Kwa hiyo mkutano huu unalenga katika kuhakikisha kwamba kwanza tuna sensitize wadau, lakini pia tunafanya ile kitu inaitwa mapping exercise kuweza kujua zile hotspot areas na mchakato mzima wa kuanzisha kliniki ya kuwahudumia wale wateja walioathirika.
Naye kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Salala amesema tatizo la dawa la kulevya limepungua.
Jeshi la polisi linao wajibu wa kupambana na aina zote za uhalifu hapa nchini, lakini hususan hapa Tunduma, sisi jeshi la polisi tumekuwa tukikabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Kwa sasa hivi tumeongeza mikakati zaidi. Tunao mbwa ambao ni mbwa waliofundishwa Na wenye uwezo wa kunusa dawa za kulevya. Wameletwa hivi karibuni, lakini ni sehemu ya mikakati ya kukabiliana na dawa za kulevya katika mpaka wa Tunduma na Zambia. Tatizo la dawa za kulevya lipo, japo sio kubwa sana, lakini limepungua baada ya kuongeza juhudi za kupambana na watumiaji na wauzaji wa dawa za kulevya. Hapa tatizo ambalo kwa sasa limekuwa linaendelea kuwa kubwa ni tatizo la bangi. Bangi zipo na tunakamata bangi kwa kiasi kikubwa na hatua za kisheria zinachukuliwa. Changamoto ambayo tunakutana nayo ni kwamba hapa ni mpakani. Kwa hiyo kuna upande wa Zambia na kuna upande wa Tanzania ambayo ni Tunduma. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa Zambia ili kujaribu kuzungumza ukubwa wa tatizo hili la dawa za kulevya, ili kwamba juhudi ambazo tunafanya sisi hapa na wenzetu kule waweze kuunganisha nguvu ili hatimaye tuweze kupata matokeo chanya. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi na wadau wote tuendelee kushirikiana. Tunawashukuru sana Walter Reed Program Tanzania ambao wamekuja kutoa mafunzo hapa, lakini ni mafunzo ambayo ni ya kuwajengea uwezo wadau wote ambao wanahusika na kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya hapa nchini. Kwa hiyo, lakini kingine ambacho tumeona ni kizuri ni pale ambapo wamekuja na mpango wa kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya ili kwamba waachane na tatizo hilo na hatimaye warudi kwenye jamii ili kuweza kuwa ni nguvu kazi ya kuinua uchumi wa taifa.
Mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini yamepata mafanikio makubwa kutokana na serikali ya awamu ya tano kwa kutoa elimu kwa wananchi na watu waliopewa dhamana katika taasisi zake. Kutoka hapa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, piga picha, mimi ni Ezekiel Kamango wa MbeyaYetuOnlineTV.